Sikufundishi cha kusema kuhusu mada hii. Wewe ndio mkaribishe Sheikh Ali, Naib Chief Qadhi na mjumbe wa Baraza la Ulama, aseme neno. Karibu.
Shukran. Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wasallama ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndani ya dakika 5 kwa kutekeleza amri hii, tukizungumzia umuhimu wa umoja, tunamaanisha umuhimu wa jengo alilolikusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi kama wanadamu. Nitakuwa na mawili. Tujue kwamba umoja ndio ngao itakayoweza kuuhami na kuulinda ule tunauita Uislamu. Hiki ni kitu kinatakiwa kila mmoja akielewe. Tunapozungumzia umoja, maana yake tumezungumzia ngome ya Waislamu katika majambo yao. Tutakapokosa kuupa umuhimu umoja wa Waislamu, inamaanisha tumeivunja ngome ya kuuhami huo Uislamu. Idhan, pale tutakapokuona Uislamu umekosekana, basi kichochoro kilichopelekea hilo ni sisi kuvunja ule umoja. Na ni maeneo gani basi ambayo huko yanamaanisha, narudia tena, maeneo yanayomaanisha umoja wa Uislamu ni sheria, ni hiyo Qur'ani, ni akida, ni hiyo sera, ni zile behaviors zetu, au ni nini? Leo ukitizama, wengi tukisema umoja tunashindwa kulielewa hili. Wengi udhani umoja ni ule mwendo mmoja unaofanana kwa binadamu wote katika jambo husika. Hii sio maana halisi ya hiyo wahdatul umma. Mwenyezi Mungu amesema wala yazalun,
Mukhtalifin.
turudie tena, wala yazalun, alafu walidhalika khalaqahum.
Mukhtalifin.
Maneno haya kusema Mzee Omar Pongwa Kawambwa, kasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawatuacha watu kuwa ni wenye kutofautiana, na hivyo ndivyo Mungu amewaumba kutofautiana. Umeona urefu wangu, basi hata ule mziwa ndakiutaka upate. Ndio Mungu ametuumba hivyo. Sasa tunapo mention umoja, haina maana ya zile tofauti zikosekane za fikra zetu, mionekano yetu, mapenzi yetu ya kitabia. Kala wa hasha. Ulufu tiba'in fi ulufi hayakil yuhayyiruni minha tabaudu walqurbu fahadha dhamimun jadhimun bidamama wa hadha jamilun laysa fi husnihi aljadhbu hal hadha al-lughzu au annani ana al-lughzu al-muhayyaru wa sa'bu. Bwana mmoja aliuliza hayo. Kila mmoja ana tabia yake, kila mmoja ana mapokeo yake, kila mmoja ana uvumilivu wake, kila mmoja ana raha zake. Yani ndio akatuumba hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini katuwekea dini. Kumbe umoja ni nini?
Ndio maana pale nikasema Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri waliotupangia mada hizi leo. Umoja anautaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni umoja wa nyoyo. Umoja wa nyoyo, sio mipito. Iko hakiwezekani. Nikumbuka siku moja nilikuwa katika safari zetu zile za hija zile, sio hija ile ya matangazo aliyosema Sheikh Jongo. Kuna mtu mmoja akanambia, bwana, nipeleke katika duka zuri ukanichagulie kanzu. Yule bwana ana pesa zake, anataka kanzu. Nikampeleka katika maduka ninayonunua kanzu mimi, kwa maana mimi naona zile ndio nzuri. Kafika pale sasa, hapana, sisi hatuvai kanzu hizi sisi. Kwa sababu mimi ni mwanafunzi, nikasema hapa nipate ilmu. Najua kwamba kila mmoja ana chaguo lake katika mavazi, lakini alivyotwaliki neno sisi, angesema mimi, singekuwa na wasiwasi. Ulufu tibai fi ulufi hayakila. Kuna mtu special anapenda pua kubwa tu, lakini mwingine akiwa na pua kubwa inamchukiza, anataka kijipua kirefu chembamba. Wewe unapenda pua gani? Akanambia sisi hatuvai kanzu hizi, na sio siri, kanzu ilikuwa zile kama hii hizi za Kiomani. Akasema mimi sisi tunavaa dafa Alharamain. Kona sijui mnapata picha. Umoja hauko huko. Nikamwambia twende katika Alharamain hayo. Akachagua pesa kwa bahati nzuri, akanunua, akatoa yeye mwenyewe, na mimi akanipiga hizi mbili, nikanjunga, nikaondoka. Umoja ni mshikamano wa kweli wa nyoyo. Sheikh wetu Sheikh Muhammad bin Ayub bin Khamis Al-Kamadhi rahimahullahu ta'ala aliwahi kusema, kuweni moyo mmoja katika viwiliwili vingi, na wala msiwe nyoyo nyingi katika kiwiliwili kimoja. Mungu amrahamu. Kuweni moyo huu, moyo katika viwiliwili vingi, na wala msiwe nyoyo nyingi katika kiwiliwili kimoja. Na ndiyo alichosema Mwenyezi Mungu, wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum, alafu fa'alafa baina kamisikum, fa'alafa baina, manake fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan, malizia ala qalbin wahidin. Salim Mtume Muhammad. Ndio Qur'ani na kusha pale, lakini kwa sababu ya luzum Mungu hakufika kule. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan ala qalbin wahidin. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Yule kubwa muraqqaq au mufakham, ndio nini mbele? Fa'alima ma fi qulubihim li'annaha kanat qalban wahida. Umepata eh? Mtunze. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina, Mungu amewaridhia wale waumini waliombai Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahta shajarati ridwan. Mungu mbele huko akasema fa'alima ma fi qulubihim, alijua kilichomo katika nyoyo zao ulikuwa ni moyo. Leo tabu tunaoipata hizi elimu, haya madhahib, haya manahij, haya maadin, firaki zetu zote hizi zimetupelekea tukawa tumegawana nyoyo. Mimi hata sisi watu wa tarika, sisi watu wa kuna mtu yeye ukimwambia Shadhuli ilhali yeye ni Kadiri, ugomvi.
Kuna watu al-Alawiya hataki dhehebu, hataki tarika nyingine, na utaona kabisa tena nakwambia sisi bwana maulidi bwana haya sisi Alawia hatusomi hivyo. Na atakuja maulidi ya Kadiria, lakini moyo wake nasumbuka sumbuka kidogo. Na atakuwa yeye ni Kadiria, akija Alawia, ya Rabbi salli ala nabi manjana, aishi bwana. Kila mmoja atizame nafsi yake, ndio tunapofeli pale. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan ala qalbin wahid. Kwa hiyo ukiwa mtu wa tarika, ukiwa kurafi, ukiwa wahabi, ukiwa salafi, tizama moyo, tizama hicho ndio kinachokusudiwa katika umoja. Tufanye kazi hivi sasa kuzisafisha, ndio kasema hizi mada ni moja, kusafisha zile nyoyo zetu zianze kupeana mikono kabla ya musafahatul ayadi, tupeane nyoyo. Yaani tukikutana moyo wako pamoja na ndevu zako nyingi na mimi kidevu changu kama balbu, lakini nyoyo zetu zikumbatiane. Niwaambie ukweli tu, tusikimbizane hizi nyoyo zetu. Tukikutana misikitini, tukikutana maulidini, tukikutana popote, nenda unavyokwenda, lakini moyo huo huu sawa sawa, kwa sababu tunachotakiwa sisi wastabiqul khairat ila Allahi marji'ukum jamia, tukimbilie kheri tu, lakini kwa moyo huu mmoja. Kama vile uko Magomeni unataka kwenda Kariakoo, natoa mfano wa kule, huku sijui, unataka kwenda Kariakoo, njia ziko nyingi sana. Mimi pale nilipo Magomeni, ukipita Jangwani unafika Kariakoo, ukipita Kigogo unafika Kariakoo, ukaenda Kinondoni, basi hata ukiamua kupitia Tabata utazunguka huko, madamu lengo ni Kariakoo utafika. Nyoyo zetu, ujumbe wangu ndani ya dakika 5, kila anayesikia, na bahati nzuri leo hizo zinafanya kazi vizuri bwana Sehemu, ujumbe kinachokusudiwa katika wahdatul din ni kuungana nyoyo. Masala ya mafuhumu, mapokezi tofauti. Mimi nimesoma, nikupende mfano, mtu wa kwanza kunisomesha mimi mamangu, Mungu ampe umri mrefu. Wakati nasoma kwa mamangu nilikuwa naona hakuna shekhe zaidi yake. Mama anajua huyu, maanake Qur'ani yake imenyoka. Hizi zote idhahari, ikfau, idghamu, iqlabu, sijui nini, wa kunna miman thumma nunan shudida, mimi nimehifadhishwa na mama. Sawa. Nikamwona hakuna mtu. Si kawambo akanichukua mwenyewe akirudi kwenye teksi. Nikaona kumbe mama cha mtoto anajua kweli kweli. Akanitoa akanipeleka kwa wazee mle kabla sijakwenda Milamu. Akanipeleka kwa Sheikh Abdurrahman Shamte. Chuma kile. Nimesoma kwake. Nikaona kumbe mzee naye ana wajanja wake. Akanipeleka mimi katika watu waliohudhuria darasa Sheikh Abdallah Idi wa Chaurembo na ndugu zangu akina Mashu, akina Maulana wale, akina Sheikh Hamisi Mataka. Tulikutana kule. Nikaona hii mambo sio mchezo. Akanipeleka kwa Sheikh Abdallah Mahmud Abdallah Kipengule katika kusoma hadithi Bulughul Marami, mimi yote nimesoma kule kwa Sheikh. Sio mchezo. Na wazee wengine pale. Mwisho Sheikh Mahmud Abdallah akamwambia Ustadh Hadi, huyu sasa mtoe hapa. Mimi nikapelekwa Lamu. La haula wala quwwata. Sheikh Izzuddin mimi tumekutana naye Lamu, lakini wakati alikuwa mkubwa. Nimekutana naye kule. Kule nikaanza kuona mambo mengine kabisa, naanza kusahau huko. Si umenielewa vizuri? Yakatokea kutokea nikaletwa kwa Sheikh Mahmud, Sheikh Muhammad Ayub. Sasa nimekuja kuona kumbe kila nitakapokwenda mimi nitakutana na vitu mtu anajua zaidi. Lengo langu mimi nini katika maneno haya? Mote humu niunganishe hizi nyoyo, kinachokusudiwa pale ni la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Na nikuombe sasa Sheikh Ali bin Muhyiddin.